Baada ya siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio, tunaanza mwaka wa kanisa mpya. Baada itakuwa na sakramenti ya meza ya Bwana. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwokozi ingia
mioyo yetu yote iwe nyumba yako wewe. Ndiwe Bwana wetu, utusaidie, tukupende siku zote.
Zaburi inayotuongoza siku ya leo ni Zaburi mlango ule wa 45 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Neno linalotuongoza katika asubuhi ya leo, neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 45 mstari wa kwanza hadi wa 7. Zaburi mlango wa 45 mstari wa kwanza hadi wa 7, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema nifanizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi.
Wewe umzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako.
Katika fahari yako ustawi uendelee, kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha.
Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo moyoni mwa adui za mfalme.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mstari wa 7 tusome wote.
Umeipenda haki, umeichukia dhuluma.
Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya fahari kuliko wenzako. Amen. Tuombe. E Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tutakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu uweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kisema kwamba tuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tuweze kumuungamia Mungu dhambi zetu. Tutatumia sehemu ya kwanza ya ungamo letu. Kiti chako cha rehema na kitazama magoti na nisamehewe.
Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini
na dhaifu
na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako
dhambi zangu
nilizozifanya Kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najitia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya.
Amen.
Mungu Mwenyezi yote, Baba wa rehema, amekuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee akufie msalabani, na kwa ajili yake na kutangazia dhambi zako zote zimesamehewa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Yesu,
naomba unisikie unapozuru wengi, Bwana usini. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza katika majira ya Majilio Adventi, tunaposhangilia msamaha wa dhambi, antifoni na Zaburi, ukurasa ule 279. Tunaposhangilia msamaha wa dhambi, antifoni yetu na Zaburi, ukurasa 279. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Na kuja kwako ni mwenye haki. Inueni vichwa vyenu enyi malango, Ni nani mfalme wa utukufu? Inueni vichwa vyenu enyi malango. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye anaokoa. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Wimbo Namba 1 badala ya utukufu, wimbo namba 1. Hosiana, asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hosiana mbinguni, anakuja kwa jina la Bwana, anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni, Hosiana mbinguni. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio ya Adventi. Aya ya siku inasema, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Na tuombe. Ee Bwana Yesu, uliyekuja kwa unyenyekevu mkuu katika maisha haya yasiyodumu, twakusihi utupe nguvu zako, utulinde tusifuate matendo ya giza, utuvike silaha za nuru, ili siku ya mwisho utakaporudi kwa utukufu wa enzi yako, kwa hukumu walio hai na wafu, utufufuke na kuwa katika maisha yasiyo na mwisho, tukiishi nawe na kumiliki pamoja na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu Warumi mlango ule wa 13 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 14. Warumi mlango ule wa 13 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 14. Warumi mlango ule wa 13 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 14.
Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Naam, tukiijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na urevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amen. Na hili ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu wetu. Sikilizeni tena neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 16 na mstari ule wa 27. Sikilizeni tena neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 16 na mstari ule wa 27. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 27.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amen. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu wetu. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni mote, imani ya mitume. Nasi na tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu.
Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Asanteni sana kanisa, naomba tuketi sasa. Kuna tanzia? Naomba tuwe razi sasa, naomba tusimame, kuna tanzia moja. Naomba tusimame wapendwa sharika. Tuna tanzia moja iko mbele yetu. Tanzia moja iko mbele yetu, naomba nilete kwenu sasa. Mkristo mwenzetu Sara wa jumuiya ya Kanani amefiwa na mama yake mzazi huko Bukoba, na mazishi yamefanyika huko siku ya Jumamosi ya tarehe 29, yani jana, mwezi wa 11 2025. Sisi sote tuimbe wimbo namba 157, mjini ni mbinguni kwa Mungu. Mara baada ya wimbo ule basi fungu la kwanza tutamuomba Mungu wetu. Mjini ni mbinguni kwa Mungu, hakuna kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu ndiyo mji wa kutupendeza. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, nasi tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. E Bwana, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu uliyetuumba, ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako, kwa sura yako. Tena Bwana ukasema katika maandiko yako matakatifu, hakika mwanadamu atakufa na kila nafsi itaonja mauti. Ni agizo kutoka kwako e Bwana Yesu. Asubuhi ya leo Baba, tunaungana pamoja na wapendwa wetu kule Bukoba ambaye Bwana Yesu amefiwa na mama yao, na mazishi yalifanyika jana. E Bwana, nakusihi wewe ukawe faraja, wewe ukawe msaada mkuu. Wewe ndiye Mungu pekee, hakuna mwingine zaidi yako. Neema yako Yesu inatosha kabisa, na mkono wako Bwana utakuwa pamoja nasi. Wafariji watoto wako kwa neno lako la uzima. Neno lako Bwana ni faraja kwetu, na amesema farijaneni kwa maneno haya. Maana yake tufarijane Bwana Yesu, maana sisi hapa duniani hatuna mji unaodumu, maisha yetu yanapita. Na unasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi. Siku zetu zinajaa taabu. Kweli Bwana, maisha yetu yanapita, hatuna mji unaodumu. Mji wetu ni kula kwako juu mbinguni. Sante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana wewe umesikia maombi yetu haya, na wewe Baba utajibu na utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kanisa, naomba tuketi sasa. Naomba nilete matoleo ya siku ya leo kama ifuatavyo. Leo ikiwa ni mwisho wa mwezi, tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, tutakuwa na matoleo aina tatu za matoleo yetu. Toleo letu la kwanza itakuwa ni shukurani zetu, shukurani ya fungu la 10 na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukurani ya pekee na shukurani ya wiki. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, ahadi, jengo, utumishi diocese, kutunza watumishi usharika wetu. Na toleo letu la tatu siku ya leo ni miradi, mipango na afya. Naomba nilete tena matoleo siku ya leo kama ifuatavyo. Tutakuwa na matoleo aina tatu za matoleo. Toleo letu la kwanza itakuwa ni shukurani ya fungu la 10 na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukurani ya pekee na shukurani ya wiki. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, itakuwa ahadi, jengo, utumishi dayosisi, kutunza watumishi usharika wetu. Na toleo letu la tatu itakuwa miradi, mipango na afya. Tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu siku ya leo, tutaimba wimbo namba 2. Kama una changamoto hujapata bahasha, basi wasiliana na uongozi ili uweze kupata bahasha. Tutakapoingia kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu katika roho na kweli. Wimbo namba 2.
Hosiana Mesia. Hosiana Mesia, aingia mjini kwake, fagieni popote, zipambeni njia zote, tandikeni maua, aingie na shangwe. Hosiana Mwokozi, njoo twakungojea Bwana, tumepamba mioyo, twakukaribisha kwetu, tunakufungulia milango ya mioyo. Hosiana shujaa, utusaidie sisi tuwe wako kwa kweli, tukutumikie vema, kwani hutakubali watu wasiokutii. Hosiana Mfalme mkuu, uingie kwetu ima, uliyebarikiwa, uingie mlango wetu. Hosiana karibu, Bwana njoo, haleluya.
Neno letu la shukrani linatoka katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 30 mstari ni ule wa 19. Yeremia sura ni ile ya 30 mstari ni ule wa 19, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Amen. Tuombe. Mungu wangu, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako mwingi wa ajabu juu ya maisha yetu. Na sasa Mungu, watoto wako wanapokwenda kutolea sadaka mbalimbali katika siku hii ya leo, Baba, sadaka ile ya nadhiri, sadaka ya siri, Baba, nakuomba ukawabariki watoto wako, uwabariki Mungu, ukawaongeze e Bwana, usiwapungukie katika maisha yao. Zaidi sana Mungu akaendelee kuona upendo wako, uendelee kuona wema wako katika maisha yao. Baba, endelea kuwainua. Baba, endelea kuwapa kibali katika shughuli zao mbalimbali ambazo Mungu wanazifanya. Lakini pia Mungu, watoto wako wataenda kuleta Mungu malimbuko yao, e Bwana. Wakumbuke tena watoto wako Mungu, endelea kuwabariki, uwainue e Bwana, usiwapungukie e Bwana katika maisha yao. Waendelee kuona upendo wako, waendelee kuona baraka zako katika maisha yao. Hata Mungu wengine wanatolea Mungu shukrani za pekee na shukrani ya wiki. Baba, naomba Mungu endelea kuwabariki, uendelee kuwainua Bwana. Angalia shughuli zao unazozifanya, iwe Mungu ni shughuli zao pia biashara, iwe ni kazi zao ambazo Mungu ameajiriwa. Naomba Mungu baraka zako juu ya maisha yao. Bariki Mungu hata na nyumba zao Bwana Yesu, ukawabariki, ukawainue Bwana. Angalia Mungu hata wanaotolea Bwana Yesu hata fungu la 10.
Baba, ukawakumbuka watoto wako hao Bwana, endelea Bwana kuwabariki, endelea Bwana kuwainua, na sadaka mbalimbali ambazo Mungu atakutolea Bwana Yesu katika siku hii ya leo, inaweka mkononi mwako. Naomba Mungu wabariki Baba, ukawainue Baba, usiwapungukie katika maisha yao. Angalia Mungu, kuna wengine yamkini kuna mambo ambayo Mungu amekuomba kwa muda mrefu, yamkini Mungu bado hawajaona majibu yao katika kile ambacho Mungu amekuomba. Naomba Mungu katika siku ya leo ukawabariki Bwana, uwakumbuke Bwana katika mahitaji yao, ukawabariki, ukawainue Baba, usiwapungukie Baba, endelea kuonekania wewe Bwana katika jina la Yesu. Baba, walio wagonjwa Baba, walio na udhaifu mbalimbali Baba, ukawaponye wote, wakumbuke Bwana Yesu sawa sawa na kuhitaji kwao Baba, usiwaache. Inaweka mkononi mwako Bwana Yesu asubuhi ya leo Baba, naomba wakumbuke Baba, naomba wakumbuke Bwana. Umeahidi kwamba utataka kutolea Bwana Yesu, kuna Mungu na baraka ambazo Mungu umeahidi kwa ajili yake. Nasi Mungu asubuhi ya leo naomba Mungu hizo baraka ambazo Bwana uliziahidi Baba, ukapate kuwabariki watoto wako Bwana Yesu. Baba, ukaonekanie Bwana chochote ambacho Mungu anakitaka, chochote ambacho Mungu amekuomba Baba, ukapate kuonekana. Fungua milango ya baraka, fungua milango ya mafanikio katika maisha yao Bwana, ni katika jina la Yesu. Kama kuna ambaye milango imefungwa Baba, ukapate kufungua milango, wasaidie Bwana Yesu, onekana katika maisha yao Bwana Yesu, ukawainue kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye familia zao Bwana, ukaonekane Bwana katika jina la Yesu. Baba, naomba baraka zako juu ya nyumba zao, bariki hata na ndoa zao Bwana Yesu, bariki Mungu hata watoto wao Bwana Yesu. Naomba Mungu apate kuonekana. Wengine Mungu watoto wao wako shule Baba, naomba Mungu aonekana kwao Baba, usiwapungukie Baba katika siku ya leo. Naweka mkono mwako Mungu, chochote ambacho Mungu watoto wako unakitaka, ambacho Mungu katika mioyo yao, pengine Mungu ametamka katika sadaka zao Bwana, wakumbuke e Bwana, maana umesema katika neno lako Bwana, moyo wako ulipo ndipo Mungu sadaka yako moyo wako Mungu ulipo Bwana, ndipo sadaka yako Mungu inapokwenda. Baba, naomba Mungu apate kuwakumbuka, wabariki e Bwana, maana Mungu mioyo yao ulipo Mungu na sadaka zao ndipo Mungu wakumbuke, ukawabariki Bwana, ni katika jina la Yesu. Asante kwa Mungu utakifanya kuzidi katika jina la Yesu, amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kaeni washarika. Niwakaribishe hapa mbele wale wanaomshukuru Mungu kwa shukrani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko. Sasa karibuni mbele ili mpokee baraka za Bwana na kumshukuru Mungu. Karibuni.
Amenipa ushindi, jemedari wa vita. Amenipa ushindi, jemedari wa vita.
Amenipa ushindi,
Amenipa ushindi, jemedari wa vita.
jemedari, jemedari.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote ambao mmempa Mungu heshima katika kazi zenu mbalimbali mnazozifanya, na Mungu apate kuwabarikia kazi ya mikono yenu zikapate kuongezeka na kuleta faida. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana na akubarikie katika mambo yako yote unayotia mkono kufanya. Akubariki utokapo na akubariki uingiapo na kukuongeza na kukuzidisha. Bwana na akubarikie katika mwezi unaoendea wa 12, kawe ni mwezi pia wa baraka na wa mafanikio ambao ndani yako utamtukuza yeye Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, nikutakie baraka za Bwana. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake.
Amenipa ushindi, jemedari wa vita. Amenipa ushindi,
Amenipa ushindi, jemedari wa vita.
amenipa ushindi,
Amenipa ushindi,
Siri na nadhiri, karibuni mbele. Wale wenye sadaka za siri na nadhiri, karibuni ili mpokee baraka za Bwana.
Amenipa ushindi, jemedari wa vita, amenipa ushindi.
Amenipa ushindi, jemedari wa vita,
Jemedari, jemedari, amenipa kushinda.
amenipa ushindi, jemedari wa vita, amenipa ushindi, jemedari wa vita.
Jemedari, jemedari, amenipa ushindi.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya na mtauona wokovu wa Mungu katika maisha yenu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Na Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akupe sawasawa na haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake.
Amenipa ushindi.
Amenipa ushindi,
Jemedari, jemedari,
jemedari wa vita,
amenipa ushindi.
amenipa ushindi,
Jemedari, jemedari,
jemedari wa vita.
Amen. Niwakaribishe wenye shukrani za pekee, waliojiandaa kwa shukrani ya pekee kwa mambo mbalimbali ambayo Bwana amewatendea katika maisha yenu. Karibuni hapa mbele. Shukrani ya pekee.
amenipa ushindi. Jemedari wa vita, amenipa kushinda. Jemedari wa vita, amenipa ushindi.
Amenipa ushindi,
Jemedari,
jemedari wa vita,
amenipa ushindi.
amenipa ushindi,
Jemedari, jemedari,
jemedari wa vita,
amenipa ushindi.
amenipa ushindi,
Jemedari, jemedari,
jemedari wa vita.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mlioona wema wa Mungu na kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya katikati ya maisha yenu, na mmesogea hapa madhabahuni kuthibitisha unyenyekevu na shukrani ya mioyo yenu kwamba mmetambua wema wake. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo. Bwana na akubariki uingiapo na kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, muenende kwa amani yake. Amen.
amenipa ushindi.
Amenipa ushindi, jemedari wa vita,
Jemedari, jemedari, amenipa kushinda.
amenipa ushindi,
Jemedari, jemedari.
jemedari wa vita.
Karibuni kwa shukrani ya wiki. Mungu ambaye ametulinda na kututunza wiki yote nzima, tumesafiri, tumerudi, tumepita hapa na pale, lakini Bwana amekuwa ngao yetu na wokovu wetu na ametufikisha tena siku ya leo. Wale wote mliojiandaa kwa shukrani ya wiki, karibuni mbele.
Yesu, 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 jemadari wa vita, Yesu, Yesu,
Zenu na mapito yenu yote, aendelee kuwa mwaminifu na mwema tena katika wiki nyingine mnayoiendea, wiki mpya na mwezi mwingine mpya. Bwana akayanyoshe mapito yenu yote, Bwana akayatimize na mashauri yenu yote. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Uso wa Bwana uende pamoja nawe katika wiki unayoiendea na mwezi mpya wa 12. Bwana akapate kutendea wema na kufanikisha katika njia zako zote na katika mambo yako yote unayotia mkono kufanya. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Amen.
Yesu, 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 Jemedari,
Jemedari wa vita,
Yahweh,
Yahweh,
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Jemedari wa vita,
Jemedari, Yahweh,
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Jemedari wa vita.
Jemedari.
Amen. Tumtukuze Bwana pamoja na waimbaji wa sifa kwa matendo makuu ambayo Bwana ametutendea. Asante praise, Mungu awabariki. Tunaomba mpumzike. Kwaya ya Imani, karibuni sasa kwaya ya Imani kwa wimbo mmoja. Wakati kwaya ya Imani wakiimba, tutaungana na washarika waliopita hapa mbele kwa shukrani ya wiki. Wale wote ambao hawakusogea madhabahuni, basi tuungane na wenzetu kumshukuru Mungu aliyetulinda na kututendea wema katika wiki yote nzima. Baada ya shukrani ya wiki itakuwa ni bahasha zetu zote. Niombe tena kukumbusha kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka pia tunapomaliza tunaangalia na kufanya tathmini ya mwaka mzima jinsi ulivyotumia bahasha. Tumiaji wa bahasha unatuonyesha uhai wako. Kwa hiyo tunapoanza mwaka inawezekana tukaondoa kabisa bahasha yako, kwa sababu matumizi yanaweza yakatuonyesha kwamba haupo kwenye usharika huu. Kwa hiyo nikuombe, kama ni msharika wa usharika huu pia hakikisha unatumia bahasha vizuri na unatimiza nadhiri zako zote. Kwa hiyo baada ya shukrani ya wiki, karibuni zetu kwaya ya Imani.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, na roho yangu yamfurahia Mungu wa wokovu wangu, kwa kuwa ameuona unyonge wa mjakazi wake, amembariki kwa rehema nyingi na za ajabu. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, na roho yangu yamfurahia Mungu wa wokovu wangu, kwa kuwa ameuona unyonge wa mjakazi wake, amembariki kwa rehema nyingi na za ajabu. Kwa maana tazama, tazama, tokea sasa, tazama, tokea sasa, vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu.
Lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi. Watu wote tumshangilieni Mungu wa mbinguni, ndiye ametukomboa kupitia Yesu Kristo. Tumtukuze kwa nyimbo tamu, tusifu wema wake, kwa matendo yake mema tudumishe sifa zake. Watu wote tumshangilieni Mungu wa mbinguni, ndiye ametukomboa kupitia Yesu Kristo. Tumtukuze kwa nyimbo tamu, tusifu wema wake, kwa matendo yetu mema yadumishe sifa zake. Kwa maana tazama, tazama tokea sasa, tazama tokea sasa vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi. Kwa maana tazama, tazama tokea sasa, tazama tokea sasa vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote watanikumbuka na wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu ndiye amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu, rehema zake ni nyingi.
Asanteni sana kwaya ya Imani. Tuongeze makofi kwa ajili ya kwaya ya Imani. Asante sana. Naomba basi tupate dakika chache, dakika 5, ili tuweze kumsifu Mungu wetu. Na wakati huo tunaposimama sasa, naomba nitoe tangazo hili. Walimu wa watoto wetu wa shule ya Jumapili, tutakapotoka mahali hapa kwenda darasani, tuwaelekeze watoto wetu sehemu ya kwenda kujisaidia. Tuna vyoo ambavyo tumejenga kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo naomba watoto waelekezwe, wanaingia kwenye vyoo vya watu wakubwa. Walimu, naomba tuzingatie, tuendelee kuwakumbusha watoto wetu tutakapofika kwa ajili ya kuwaelekeza na kuwafundisha. Wakae kwenye eneo lao, wajisaidie kwenye eneo lao. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa msharika, simama sasa tumsifu Mungu. Sifu Mungu kwa dakika chache sana. Mara baada ya dakika hizo basi, praise mtawaleta watoto wetu mahali hapa kwa ajili ya
Bwana, nina sababu, nina sababu ya kukusifu we Yahweh. Oh, nina sababu ya kukusifu we Yahweh. Nina sababu ya kukusifu we Yahweh. Nina sababu, Unaweza kuongeza makofi kwa Yesu.
Kukusifu we Yahweh.
Weya Bwana, nina sababu tele
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
ya kukusifu. Weya, nina sababu
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
kukusifu. Weya Bwana, nina sababu tele tele kukusifu.
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
Are you ready to dance for Jesus? 1, 2. Wapi shangwe ya Yesu? Wamama sijasikia vigelegele kwa Yesu. Ai! Ukuu wako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umefanya yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana. Nina sababu kukusifu wewe
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
Bwana, nina sababu tele tele
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
ya kukusifu wewe. Nina sababu,
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
umenipa uzima wewe Bwana, nina sababu tele tele.
Nina sababu ya kukusifu we Yahweh.
Drop it down. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa,
Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida.
vita vyake
Vita vyake Mungu nani atashinda?
hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu,
hakuna aliye kama Yesu. Oh, hakuna aliye mwanaume. Oh, hakuna
hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu, kweli hakuna,
aliye kama Yesu. Oh, hakuna
hakuna, kweli hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
aliye mwanaume. Music, 1, 2. Let we dance for Jesus. 1. Wapi shangwe ya Yesu? Ayayaya. Sijaona watu wakipiga vigelegele kwa Yesu. Ongeza shangwe ya Yesu. Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. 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 Hakuna kama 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 watu. Look at you. Look at you. Look at you. Yesu. Yesu.
Yesu, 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 Jesus, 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 Jesus.
Yesu. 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 Jesus. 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 Hey. Yahweh. Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Ah. Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. Haleluya. Unaweza kuongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Yes, Lord.
Asanteni sana Praise. Sharika, naomba tuketi sasa. Sharika, naomba tuketi sasa. Naomba Praise mwalete watoto wetu madhabahuni pa Bwana. Tunapoanza kumwimbia Mungu wetu, basi watoto mje mahali hapa mpokee baraka, muende darasani kujifunza kwa amani. Karibu Praise, waleteni watoto wetu.
Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. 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 Hakuna kama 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 Yesu we. Kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we.
Asanteni sana Praise, Bwana wabariki sana. Mtoto, Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama wenye uhai sasa. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni baraka zake Bwana, kisha mwenende kwa amani ya Bwana, mjifunze kwa amani. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuna uso wake, Bwana wape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki, walinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise mwatoe watoto wetu.
Ale wa baraka wa upendo ni Yesu we. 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 Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Hakuna kama Yesu we. Yahweh, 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 eh Yahweh, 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 Yesu, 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 Jesus, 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 Jesus. Yahweh, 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 eh Yahweh, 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 eh Yahweh, Yahweh. Ah, hallelujah.
Asanteni sana Praise, Bwana wabariki sana. Niombe sasa wapendwa washarika, kwa heshima na taazima kabisa tusimame wote. Tusimame wote tumtukuze Mungu wetu. Wimbo namba 5. Tutaimba fungu la kwanza, la pili na la tatu liwe la mwisho ili tuweze kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Wimbo namba 5 ni Kulakije Vema. Fungu la kwanza, la pili, la tatu liwe la mwisho ili tuweze kupokea mahubiri ya neno la Mungu. Nikulakije vema
Bwana wangu Yesu, wote wanakungoja wapewe uzima. Nuru yako ingaze hata moyo wangu,
Baba wa mbingu na nchi, mioyo yetu inakuazimisha wewe, mioyo yetu inakuhimidi na kukutukuza kwa neema kubwa ambayo umeiachilia juu ya maisha yetu. Hata hapa tulipo tunaona neema yako imetubeba, neema yako imetustahilisha, neema yako imetuinua katika mambo mengi ambayo hatukustahili. Ndio maana tumekusanyika hapa, kila mmoja Bwana, moyo wako na kuazimisha wewe na kukutukuza kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo umeyafanya katikati ya maisha yetu katika wiki yote hii nzima, lakini pia katika mwezi huu wote. Tunakushukuru Bwana kwa baraka zote za rohoni na za mwilini ambazo umeziachilia katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa maongozi yako mazuri, lakini tunakushukuru kwa heshima kubwa ambayo umetupa tena ya kuingia katika malango ya nyumba yako ili tukuabudu wewe, ili tukuhimidi na kutukuza wewe, tusikie neno lako la uzima, maelekezo, mashauri na mafundisho yako, lakini utuonye pia katika njia itupasayo kuiendea. Neno lako ambalo umeliandaa asubuhi ya leo likawe nguvu ya msaada wa maisha yetu katika hatua za maisha yetu ya wokovu. Neno lako liwe taa na mwanga wa njia zetu. Neno lako liwe ukombozi na uponyaji wa mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, ili siku zote kwa neno au kwa tendo tukuzalie matunda yaliyo mema. Tukumbushe, tuelekeze, tushauri na kutufundisha yale yatupasayo kutenda katika ibada hii. Bwana, tunaomba uwepo wako na nguvu zako zikatufunike na kukaa pamoja nasi. Uyatakase mawazo yetu, masikio yetu yasikie, lakini mioyo ipokee, na neno lako likakae ndani yetu kwa wingi, likawe nguvu yetu na msaada wetu, likatufanye kuwa wakamilifu machoni pako katika kila neno na katika kila tendo jema, kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba, amen. Hali tumesimama, tutasikia neno la Bwana tena kutoka Injili ya Mathayo sura ya 10 Mathayo 16 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hili ndilo neno la Bwana. Katika kalenda ya kanisa na majira ya kanisa, leo ni kanisa la Kiluteri linaazimisha mwaka mpya wa kanisa duniani kote. Wakristo wanaazimisha mwaka mpya wa kanisa, na mwaka mpya wa kanisa katika kanisa letu unaanza katika kipindi hiki cha Majilio. Na Majilio ni kipindi ambacho utaona kila kitu katika kanisa kinaanza kwa upya. Hata nyimbo zetu tunaanza zile nyimbo za kwanza kabisa, na ukiangalia utaona wamekuandikia majira ya Advent, maana yake majilio, kuja kwa Yesu Kristo. Lakini pia ukiangalia kwenye antifoni tumeanza ile ya kwanza kabisa pamoja na masomo yetu mbalimbali. Kwa hiyo tuungane sisi wote na Wakristo wengine ulimwenguni kumwazimisha Bwana na kumtukuza kwa kutupa neema ya kuanza mwaka mpya wa kanisa, majira mapya, ufunuo mpya pia. Lakini pia katika kipindi hiki cha Majilio, tunapoanza mwaka mpya wa kanisa, tunapata nafasi sisi kama Waluteri au kanisa la Kiluteri, nafasi ya kukaa chini na kutathmini safari ya mwaka mzima katika maisha yetu kama kanisa. Tunapata nafasi pia ya kufanya matengenezo ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, na tunapata nafasi ya kutubu na kurejea kwa Bwana pia. Lakini tunatafakari Bwana atakavyolijia kanisa lake. Tunapotafakari hivyo, lakini pia tunapaswa kutafakari nafasi ya kanisa, jinsi yale tunayopaswa kuyafanya wakati tunamgoja Bwana.
Na ndio maana muhimizo makubwa ya kipindi hiki chote ni kutengeneza maisha yetu, ni kutengeneza mahusiano yetu na Bwana, ni kuimarisha uhusiano wetu na Bwana, ni kujichunguza, ni kujikagua, ni kumrudia tena Bwana. Na masomo yetu yanatuelekeza zaidi kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tunaona mambo machache yafuatayo. Tunaona kisoma sura yote nzima ya 16, yako mambo ambayo yanatajwa pale, lakini kipekee katika mstari wa 27 tunaona ni tamko linalotolewa juu ya kurudi kwa Yesu Kristo katika utukufu wake. Yesu mwenyewe anajiita kama mwana wa Adamu, jina ambalo linabeba kwanza linabeba unyenyekevu. Soma katika Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14, utaona anatambulishwa pale kama mwanadamu, lakini mwanadamu huyu sio mwanadamu kama wanadamu wengine, ni Mungu mwenyewe ambaye anakuja katika hali ya kibinadamu, anatambulishwa katika sifa hiyo ya unyenyekevu, na ni mkombozi aliyetabiriwa kuja kwa utukufu, lakini alipitia hatua za kibinadamu ikiwemo unyenyekevu. Lakini jambo la pili linaloonyeshwa pale ni uungu wake. Uungu wake una mfano wa mwanadamu, na anazungumzwa na nabii Danieli kama alivyosema sura ya 7 13 14, anazungumzwa kama mwanadamu, lakini anatajwa yeye ni wa milele na mamlaka yake ni ya milele. Kwa hiyo anatajwa pale kama mwanadamu asiye wa kawaida ambaye anakuja kumiliki na kutawala, na utawala wake ni wa milele. Lakini jambo la tatu, ukisoma kwenye hiyo Danieli ukiunganisha na mstari tuliosoma, anatupa uhakikisho wa kurudi kwake kwa mara ya pili, na sio hadithi. Jambo hili linalotajwa sio hadithi, lakini ni jambo la kweli na ambalo litatimia na litakuja kwa ajili ya wanadamu wote, na litakuja kwa ajili ya watu wote wakaao juu ya nchi. Kwa hiyo si hadithi, na atakapokuja katika utukufu ule, haji tena katika hali ya udhaifu, haji tena katika hali ya unyonge kama aliyokuja nayo mara ya kwanza katika kuzaliwa kwake. Anakuja kama mwenye mamlaka, anakuja kama hakimu, anakuja kama mhukumu wa kweli asiye na upendeleo. Na ndiyo maana katika hili tunahimizwa sana kuimarisha mahusiano yetu na yeye, na tunahimizwa kujitafakari, kujichunguza, kujitathmini, lakini pia kuchukua hatua ya toba na kumrudia Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu mmoja ambao tumeutafakari pia, tunaona katika huo mstari onyo, tunaona onyo au angalizo ambalo linabeba, linatupeleka na kutupa uhakika kwamba kuna hukumu isiyokuepeka inayokuja mbele yetu. Na hukumu hii itahusisha vitu vyote vilivyoko duniani na vile ambavyo havionekani lakini viliumbwa na kufanywa na Mungu mwenyewe. Na maisha yetu yanaelekea kwenye mwisho fulani usiokuepeka. Maana yake hukumu hii inatupeleka kwenye mwisho wa kila jambo, na inaonyesha maisha yetu yanaelekea kwenye mwisho usiokuepeka, kwamba awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe katika hali ya namna gani, wote tunaelekea kwenye mwisho, na ule mwisho unatupeleka kwenye hukumu, na hukumu ile inatoa haki kwa kila mmoja sawasawa na maisha yake alivyoyaishi hapa duniani. Kama aliishi kwa ubaya, maana yake atahukumiwa katika ubaya huo. Kama aliishi kwa wema, na yeye atahukumiwa kwa wema. Namna ulivyoishi ndivyo namna hukumu itakavyosimama mbele yako sawasawa na maisha yako ulivyoishi. Kwa hiyo katika kila aina ya maisha kuna mwisho ambao unadai kutolewa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hukumu hiyo ya mwisho, na Yesu anaporudi mara ya pili, maana yake kuna mwisho ambao Unamdai kila mmoja kutoa hesabu ya mambo aliyoyafanya akiwa hapa duniani, ya namna alivyoishi, ya namna alivyozungumza, ya namna alivyofanya, ya namna alivyomtumikia pia Mungu. Kwa hiyo hukumu ile inahusisha kutoa hesabu. Hauhukumiwi tu kwa sababu unahukumiwa, isipokuwa inaambatana na kutoa hesabu ya maisha uliyoyaishi hapa duniani. Ndio maana tunasema hatuishi kwa ajili yetu, bali tunaishi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Mtume Paulo katika Warumi sura ya 14 mstari wa 7 anasema, kwa maana hiyo hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake. Na anasema kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Kwa hiyo maisha yetu yote na siku zote tunapoenenda, tunapofanya, tunapowaza, tunapotekeleza majukumu yetu mbalimbali, hatufanyi kwa ajili yetu wenyewe, lakini tunafanya kwa ajili ya Bwana. Haijalishi ni kwenye mazingira gani. Ni rahisi tu sana kuona kwamba ninapofanya katika jambo hili, hapa sio mahali pa Bwana. Ni kwamba kumbuka, hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo katika maisha hayo yote, ule mwisho unapokuja na Yesu anapokuja kwa mara ya pili, yeye atakuja kuhukumu, na kila katika hukumu hiyo kila mmoja atapaswa kutoa hesabu ya namna alivyoishi hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana unapowaza, uwaze ukijua kwamba katika mawazo yako unapokwenda kuyafanyia kazi utatoa hesabu. Unapozungumza, Biblia imesema kila neno lisilo na maana litatolewa hesabu pia siku ya mwisho. Kwa hiyo unaponena, hata kama ni mabaya, unaponena kwa ajili ya wengine, unaponena katika jambo lolote, ujue pia utatoa hesabu ya maneno yako. Unapofanya jambo lolote, hakikisha unalifanya ukijua kwamba utatoa hesabu, na ile hesabu ndiyo itakayoamua hukumu yako iweje, iwe ni njema au iwe ni ya adhabu. Kwa hiyo tujifunze kwamba katika mstari huo tunapata onyo na angalizo ya kwamba siku ile inakuja, na katika siku hiyo maisha yetu yatafika mwisho, na ule mwisho wa kila jambo tutautolea hesabu. Lakini jambo la pili, anaonyesha ahadi katika huo mstari, ahadi ya kwamba atakaporudi mara ya pili, atakaporudi mara ya pili katika utukufu wake pamoja na malaika, anasema atamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaona sehemu ya kwanza ni kwamba tutatoa hesabu. Kwa hiyo kuna angalizo na onyo, lakini katika mstari huo utaona iko ahadi ya malipo ya kazi ya kila mmoja ilivyo, ya hesabu ya kila mmoja atakavyoitoa. Maana yake namna utakavyotoa hesabu yako, kama ni njema au ni mbaya, maana yake katika kila jambo kuna malipo yake. Ndio maana tunahimizwa sasa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kujitakasa, kujiepusha na kila neno baya, kujiepusha na kila jambo baya, kwa sababu hayo yote yana malipo. Kwa hiyo tunaona ahadi ya Mungu ni kwamba atakapokuja mara ya pili atamlipa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake, kwa kadiri ya kazi yake ilivyo. Tena anasema kila mtu kwa kadiri ya matendo yake aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahimizwa hapa, kama tunahitaji kulipwa mema, anza kutenda mema. Kama unahitaji kulipwa mazuri, maana yake wewe mwenyewe unajipimia. Ndio maana anasema msihukumu msije mkahukumiwa, msilaumu msije mkalaumiwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Lakini anasema kipimo kile kile mnachowapimia wengine ndicho kitakachopimwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama atakuja kulipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake, maana yake matendo yako ndiyo yanayoamua ulipwe kwa namna gani. Maana yake hapa hapatalaumika mtu kwamba kile unachokifanya ndicho kinachorudi kukulipa wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yale unayoyafanya ni akiba ya maisha yako yajayo. Maisha unayoyaishi leo Kwa ajili yako na wengine ndiyo malipo yako ya kesho, kwa sababu kila mtu kazi yake itapimwa na atatoa hesabu, na hesabu ndiyo itakayoamua ulipo kwa namna gani. Kwa hiyo ni muhimu sana unapotaka kuwapimia wengine, ujue namna unavyowapimia wengine ndivyo namna utakavyopimiwa wewe. Namna unavyowachukia wengine, namna unavyowatendea ubaya wengine, ujue ubaya huo huo ndio utakaorudi kwa ajili ya maisha yako. Na huo ukirudi, unarudi ukiwa umejazwa, ukiwa na ujazo kamili. Hata kama wewe ukufanya kwa ujazo kamili, lakini ukirudi utakuja na ujazo kamili, na ndiyo yatakuwa malipo ya maisha yako. Kwa hiyo tunapoishi ni muhimu sana kujikagua, ni muhimu sana kujitengeneza, ni muhimu sana kujitathmini. Kwa hiyo tunapaswa kujikagua sasa kabla ya ile siku ikifika. Ile siku ikifika itusaidie kupata malipo yatakayotupa furaha na amani kwa sababu ya mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anasema, neno kuu linasema Bwana mwenye haki analijia kanisa lake. Kwa maana ya kwamba Bwana yeye atahukumu kwa haki, hana uonevu kama wanadamu ambavyo tunaweza kufanya, yeye atahukumu kwa haki. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 11. Ufunuo 22 mstari ule wa 11, Biblia inazungumza mahali pale na kuendelea. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwenye Mathayo napo amesema kwenye somo letu la msingi kwamba atakuja katika utukufu wake pamoja na malaika kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Na hapa anasema tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa hiyo himizo kubwa hapa, yako mambo kama matatu tunayaona. Jambo la kwanza ambalo linaungana na somo letu, anatuhimiza mwandishi Yohana katika ufunuo huu, anatuhimiza kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Maana yake kila mmoja alivyochagua, kama umechagua fungu la kudhulumu, na wewe uzidi kufanya hivyo kwa sababu na malipo. Anasema mwenye uchafu naye azidi kuwa mchafu. Maana yake ni kama maonyo ya mwisho zaidi, yanaonyesha ni ya mtu ambaye ameshaelekeza, amefika mwisho. Kwa hiyo anampa kila mmoja achague njia anayopataka, anayotamani kuipita, njia anayoiona ni sahihi. Maana kama ni kuhubiriwa umefundishwa, kama ni kuonya umeonywa, kama ni kuelekezwa umeelekezwa. Sasa anasema ili hukumu ile iwe ikamilike kuwa ni ya haki, hakikisha umefanya kwa ukamilifu. Kama umechagua kuwa mbaya, na uwe mbaya ujulikane. Kama umechagua kuwa mwema, basi utende wema ujulikane, usiwe vuguvugu. Ndio anasema mwenye kudhulumu azidi kufanya hivyo, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki naye azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kujitakasa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tuyafanye haya? Anasema mstari ule wa 14, anasema ule wa 12, tazama naja upesi sana, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kazi yako ni nini inayoonekana? Kazi anayoizungumza hapa sio ile unayoifanya, ni jumla ya maisha unayoyaishi hapa duniani, ni jumla ya maisha unavyohusiana na wengine, ni namna unavyoweza kujipambanua katika dunia na maisha tulionayo.
Ni namna ambavyo unaenenda, ni namna jumla ya mawazo unayoyawaza na jinsi unavyotenda, ni namna unavyozungumza, ni namna unavyoishi pia. Lakini anasema naja upesi sana na malipo yangu, anaposema ujira na mshahara wangu, kama mwenye kudhulumu basi nitamlipa kwa kudhulumu kwake, na mwenye uchafu naye nitamlipa hivyo hivyo, na mwenye haki naye nitamlipa kwa haki yake, na mtakatifu naye nitamlipa kwa utakatifu wake. Ndio maana mstari wa 14 anasema sasa, heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima. Maana yake ni muda ambao watu wanapaswa kujitafakari na kujitambua. Ni heri sasa kuyafua mavazi. Mavazi anayoyazungumza ni kuiandaa mioyo yetu katika hali ya utakatifu, katika hali inayompendeza Bwana, katika hali inayotupa nafasi sisi kuwa sehemu ya ule ufalme wa Mungu, maana yeye anakuja haraka sana. Kwa hiyo wito wetu kama kanisa, Bwana mwenye haki analijia kanisa lake. Kanisa lipaswa kufanya nini? Ni kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Ujio wa Yesu mara ya pili haji tena kama mwanzo alivyokuwa dhaifu na mnyenyekevu. Anakuja kama Mungu mwenye mamlaka. Anakuja kama hakimu atakayewahukumu watu wote sawa sawa na matendo yao. Kwa hiyo wito wetu ni kujiandaa, na kama kanisa ni kujitakasa, ni kuyafua mavazi yetu. Na kuyafua mavazi yetu maana yake ni kuhakikisha katika kila jambo unalolifanya kwa neno au kwa tendo, unalifanya kama Mungu atakavyo. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, umetukumbusha na kutuonya kwamba utarudi tena mara ya pili, na ujio wako utakuja kumhukumu kwa haki. Tunajua sisi ni wanadamu tunaoishi katika mwili, tunaamini ya kwamba yako mambo mengi hatujayafanya ipasavyo. Tusaidie Bwana kila wakati kujichunguza, kutathmini uhusiano wetu na wewe Bwana, kwamba kama utarudi leo, kama utarudi kesho, maisha yetu yako sawasawa. Tusaidie kujichunguza na kujihoji na kurudi mbele zako Bwana. Maadamu neema bado ingalipo, bado nafasi umetupa ya kutengeneza, tusaidie kutengeneza ili utakaporudi tufurahie ujio wako kwa mara ya pili na tuingie katika ufalme wako wa mbinguni. Tubariki sisi sote watoto wako katika maisha yetu ya kila siku, tuenende kwa ukamilifu na tuzae matunda yaliyo mema. Tunapokujia pia kwa njia ya mwili na damu yako, tunapopokea uzidi kututakasa, maana umesema mtakatifu na azidi kujitakasa kupitia mwili na damu yako. Watoto wako watakapokujia, tunaomba uendelee kuwatakasa, tunaomba uendelee kuwapa nguvu mpya za kuendelea kukutumainia wewe na kuishi maisha yanayokupendeza wewe na kuzaa matunda yaliyo mema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neno la Mungu.
Twakushika siku zote maishani naku. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Tumpe Bwana Yesu makofi mengi na baraka nyingi kwa ajili ya neno. Asante sana, asanteni sana. Tunapoendelea sasa ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana, tutaimba wimbo namba 188. Tunapoendelea ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana, mwili wake na damu yake, wimbo namba 188, sioshwi dhambi zangu. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yake.
Tupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, taifa lako lione maajabu ya kuja kwake ili yatimilike kwa mataifa yote yaliyosemwa na manabii. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa jeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi mara baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twatazamia utukufu. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi. Tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Mkate tumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Tuombe tukisema: hatustahili kuikaribia meza yako, Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuna za ajabu. Sisi hatukustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake naye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukua dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukua dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukua dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen. Yesu Kristo anawaalika mezani pake ninyi nyote mliojiandaa kupokea mwili na damu yake, ili watakase na kuwasafisha na kuwaimarisha mkazae matunda yaliyo mema. Amen. Naomba mketi. Tutaongozwa na wazee wa kanisa namna ya kufika hapa mbele, na kama wewe huwa hushiriki basi usisogee hapa mbele, kwa sababu kuna taratibu za kanisa. Tunafahamu Waluteri kwamba tunaoshiriki ni watu wa namna gani. Kwa hiyo kama umekubaliwa, taratibu za kanisa umezingatiwa na umejiandaa pia, karibu hapa mbele. Unaweza kuwa umekubaliwa na kanisa lakini haukujiandaa. Tafadhali usije, utakapokuwa tayari utasogea. Na ukifika hapa mbele ukishashiriki, basi ondoka na kikombe, weka kwenye bakuli, rudi ukakae na kumshukuru Mungu ambaye amekupa neema tena ya kupokea mwili na damu yake ili endelee kukuimarisha. Bwana wabariki. Karibu mtuongoze praise sasa tunapokuja kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
187. Kama ulivyoagiza kabla ya kuuawa, hivi nitafanya Bwana, nitakukumbuka.
Imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
La kuni safi sina ila
Ila damu yake Yesu.
wala uzulu tena ila
Ila damu yake Yesu.
hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
kutu.
Pokeeni baraka zake Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mwili wake na damu yake mmepokea sasa, awalinde hata uzima wa milele. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen. Tuombe. E Bwana na Baba yetu wa mbinguni, twakushukuru kwa moyo wa ukunjufu kwa kuwa umetulisha mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Umetuhakikishia kwamba sisi tu wana wako na viungo hai vya mwili wa mwana wako mpendwa na walisi wa uzima wa milele. Kwa ajili ya mateso na kufa kwake, uzidi kutuunganisha kwako na kwa wateule wako walioko mbinguni na duniani, ili kwa mapenzi yako tuungane pamoja nawe katika karamu ile ya mbinguni, tukiushangilia utukufu wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. E nafsi yangu mhimidi Bwana. E nafsi yangu mhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema.
Mema uzee wako.
Ujana wako ukarejezwa kama tai
Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote.
mahali pote pa miliki yake.
E nafsi yangu muhimidi Bwana,
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele.
Amen. Kaeni washarika.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pongeze jirani yako, mwambie hongera kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Mwambie tu hongera kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Basi wewe ambao utakuwa bado, basi mlango uko wazi, utengeneze maisha yako tunapoendea juma hili au mwezi huu kwa ajili ya Yesu analijia kanisa lake.
Tuweze kutubu dhambi zetu. Tumebaki na matoleo yetu mawili, baki na miradi, mipango na afya ya dayosisi yetu, miradi, mipango na afya pamoja na shukurani yetu ya sakramenti ya meza ya Bwana, mwili wake na damu yake. Kwaya ya Imani tatuongoza katika matoleo yetu hayo mawili yaliyobaki. Tunapoanza na toleo letu miradi, mipango na afya ya dayosisi yetu, mara baada ya toleo hilo tutatoa shukurani ya sakramenti ya meza ya Bwana tuliyeshiriki mwili wake na damu yake. Karibu kwaya ya Imani.
Mungu hapendi, hapendi dharau. Mungu hapendi, hapendi kujinua. Mungu hapendi, hapendi majivuno. Mungu hapendi, hapendi. Pendo nyenyekea mbele za Mungu wewe. Mpendo nyenyekea mbele za Mungu wako. Uache majivuno, uache kujikweza, uache majivuno, uache kujikweza. Unauza mboga tu, kiburi mama, nini maana yake? Gari moja wawachafua watu matope njiani. Unauza mboga tu, kiburi mama, nini maana yake? Gari zako wawachafua watu matope njiani. Uache majivuno, uache kujikweza, uache majivuno, uache kujikweza, ndugu yangu wewe. Oh.
Mali ulizo nazo zisikutenge na Bwana. Mali ulizo nazo zisikutenge na Bwana. Umaarufu wako Baba utumike kwa Bwana. Umaarufu wako Baba utumike kwa Bwana. Mlete Mungu faida wewe, wewe. Mlete Mungu faida wewe, wewe. Usiwe kama tajiri aliyekufa akazikwa. Usiwe kama tajiri aliyekufa akazikwa. Umaarufu ulikwisha, Lazaro akapandishwa. Umaarufu ulikwisha, Lazaro akapandishwa.
Mungu hapendi, hapendi wanaojikweza. Mungu wetu hapendi, hapendi wanaojikweza. Mtazame Farisayo alivyoacha na ujinga. Mtazame Farisayo alivyoacha na ujinga. Toza ushuru alipata kibali Baba kwa Mungu. Toza ushuru alipata kibali Baba kwa Mungu. Hey. Toba ni muhimu ndugu, ukikosea kumbuka. Toba ni muhimu ndugu, ukikosea kumbuka. Kumbuka, kumbuka mama, kumbuka, kumbuka baba, kumbuka wewe Mungu alipokutoa ndugu yangu. Kumbuka leo Mungu alipokutoa ndugu yangu. Jishushe leo, jishushe ili uweze kuinuliwa na Bwana. Jishushe,
Jishushe,
we jishushe ili uweze kuinuliwa na Bwana.
ili kuinuliwa
Mungu ameahidi baraka kwa wote, kwa wamchao. Mungu wetu, Mungu ameahidi baraka kwa wote, kwa wamchao. Wainua wanyenyekevu na wenye haki juu, wainua wanyenyekevu na wenye haki juu. Mungu hapendi, hapendi dharau. Mungu hapendi, hapendi kujinua. Mungu hapendi, majivuno.
hapendi
Mungu hapendi, hapendi. Jishushe leo ili uweze kuinuliwa na Bwana.
Asanteni sana kwa ya imani, Mungu awabariki sana. Salamu Yesu Bwana.
Tuombee matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Kipekee tunasogeza madhabahuni kwako watoto wako hawa, Mchungaji Ernest Mbalangu, Debora Albert, Josephati Mwanli, Mabala Mboje, Mary Kweka, Joyce Mdeme na Shokikwa Shani na Tata Welu Zabloni. Baba, naomba uzima, naomba uponyaji kwa watoto wako hawa Bwana, ukaimarishe afya zao. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye mishipa yao, kwenye mifupa yao, kwenye nyama zao, inaenda uzima e Bwana, damu ya Yesu. Baba, ukawafinyange watoto wako hawa Bwana Yesu, ili Mungu akae wazima aendelee kutumikia e Bwana, katika jina la Yesu.
Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama sisi tunawasamea waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Aya yetu ya siku inasema, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapo kuwa leo. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunaelekea mwisho wa ibada yetu na sasa ni kipindi cha matangazo. Na tangazo letu la kwanza ni wageni wetu wote walioshiriki pamoja nasi katika ibada. Hapa nina cheti cha Lucy Msengi Kingu kutoka usharika wa Iguguno. Kama yupo tafadhali asimame tutambue uwepo wake. Asante, yuko kule nyuma, endelea kusimama. Na wengine wote waliokuja bila vyeti, wageni wetu msimame mtupungie mikono. Karibuni. Basi tuendelee kusimama hivyo, tuwapokee kwa mazito matatu. Mbarikiwe na Bwana, na tunawakaribisha katika usharika wetu wa Agape. Naomba mketi. Mara baada ya ibada hii tunawakaribisha karibu ofisi ya usharika kwa ajili ya kusaini kitabu cha wageni, lakini pia tuendelee kupata taarifa kwa ajili yenu na tuendelee kuwahudumia. Karibuni sana. Katibu, karibu kwa matangazo.